Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, leo tukaangalie uandaaji wa kuku katika mashine zinavyoandaliwa kuku mpaka inakuja kuwa nyama kamili, process nzima. Kitu hiki kinaitwa Automatic Chicken Processing Machinery. Sasa hapa tutaona mwanzo mwisho kuku wanavyoandaliwa. Hapo unaweza kuona wanachinjwa, kisha wanakuja wanakatwa miguu, wanakuja wanahesabiwa mpaka process ya mwisho. Utafurahi mwenyewe kugundua kwamba kumbe dunia imefika mbali katika suala zima la teknoloji. Hapo wanatolewa manyoya. Tizama hapo. Katika mashine hii wanayopita wanatolewa manyoya. Cleaning and removing feathers. Wakisha kutolewa manyoya, basi wanaoshwa. Unaweza kuona hiyo pressure inamwaga maji, wanaosheka kweli kweli. Tizama mambo yanavyokuwa. Mambo ni matamu. Teknolojia hizi kwenye nchi kama ya kwetu ni bado. Kwa kifupi, Afrika hii bado. Hapo wanakatwa miguu, miguu inaenda kwingine na miili inaenda kwingine. Tizama inavyokuwa mpaka utoaji wa vitu vya ndani kama filigisi na kadhalika katika nchi za wenzetu vinafanywa na mashine. Hapa ni nchi Uturuki, nchi iliyoko Umoja wa Ulaya. Unaweza kuona hiyo inavyofanya, inakata vichwa. Hapo vichwa vinakatwa. Ni mifumo ya kimashine ambayo ni automatic. Kisha kuna sehemu binadamu wanahusika, lakini kidogo tu. Mwanadamu anachofanya ni kukata tu, yani kutoboa, hatoi vitu vya ndani. Kisha kuna mashine maalum zinazotoa vitu vya ndani kama utumbo na filigisi na kadhalika. Unaweza kuona mashine hizi kazi yake ndiyo hiyo hiyo, kutoa via vya ndani, utumbo, filigisi, maini na kadhalika. Hapa ndio unajua technology ni nini. Na unapoambiwa this is amazing full auto poultry processing system, chicken processing system, utaelewa kwamba kweli hii ni chicken meat processing system for meat. Hapo sasa zinatolewa hizo sehemu za ndani, maini, filigisi na kadhalika, vinatolewa, vinawekwa, vinaenda sehemu nyingine. Ni very automatic, vinatolewa, vinaenda sehemu nyingine kabisa.
Mambo ni matamu sana. Huku ndiko maini, filigisi na kadhalika vinakoenda. Mambo ni moto. Hapa unamwona jamaa anadili na filigisi hapo. Kazi ni kutoboa na minya na itupa. Itaendelea kujiosha mbele kwa mbele. Unaweza kuona kuna sehemu ambazo binadamu wanahusika, lakini asilimia kubwa ni full automatic auto processing systems for chicken meat. Auto processing system for chicken, automatic processing systems for chicken meat. Unaweza kuona mambo yanavyokuwa. Kuku wametulia kama viura. Sasa wanaanza kuonekana na mvuto baada ya kuwa wamefikia hatua fulani hivi, lakini bado wanaendelea kuboreshwa. Wanaingia kwenye mashine nyingine ambayo inafanya ukaguzi ndani. Inaitwa final inspection machine, ambayo inafanya ukaguzi wa mwisho ndani kuona kama kuna maini yamesahaulika, kuna filigisi imesahaulika, kuna uchafu umesahaulika, kuna kuku hajaosheka. Kama imemaliza hapo, basi vinapita mbele sehemu ambako inaoshwa nje. Inaitwa outside washer. Katika nchi zilizoendelea hivi ni vitu vya kawaida sana. Vitu vingi wao wanatumia technologies, na ndio maana tunasema nchi zilizoendelea kiviwanda, which means kwamba hata vitu ambavyo huku kwetu tunavifanya kwa kutumia nguvu ya mwanadamu, yani manpower, wenyewe wanatumia technologies. Unaweza kuona mambo yanavyokuwa huku, shingo zinaelekea. Unakutana na sehemu inayokata vile visehemu vya mwisho kama vimikia vile, wao wanaita tail cutter. Ikipita hapo inakatwa kimkia chake, ni kisu kikali kama wembe. Sasa kuku wanazidi kupendeza. Sasa wanapita hapo, vipapatio mnaita, vinakatwa tu, papatio zote zinakatwa hapo, anabaki kidali na paja. Hehehe, mambo haya mambo huwezi kuyakuta huku kwetu, pale Shekilango na pale nani Bakhresa Manzese, wanapofanya sana mambo ya kuku huwezi kukuta vitu kama hivi, au hata kule Vingunguti wanakodili na mazito kama ng'ombe na mbuzi na kondoo, bado huwezi kuta na technology. Ni binadamu, nguvu kazi. Ila sishangai, maana ndio tofauti yetu na nchi zilizoendelea. Wao wanatumia sana technologies, japo zina madhara yake. Humu wangekaa watu zingekuwa ajira, lakini zimekaa technologies, basi watu wangapi wangeajiriwa kwa niaba ya mashine ambayo inafanya kazi na kuku wengi kiasi hiki? Ni noma kweli kweli, yani ni balaa. Ni maelfu na maelfu ya kuku ambao mwisho wa siku wanauzwa nchi mbalimbali. Kutoka nchini Uturuki watauzwa Saudi Arabia na mataifa ya Uarabuni yale mengi ambayo ardhi yao ni asili ya jangwa jangwa, kwa hivyo atawauzia sana. Lakini pia mataifa ya Ulaya mengi wanamtegemea Uturuki, na ndio maana wamemweka sehemu ya Umoja wa Ulaya.
Ukiangalia Umoja wa Ulaya una nchi za wazungu tu, lakini Uturuki katika nchi za Middle East unakuta tu walimweka Uturuki na Israel peke yao, hata Palestine mwenyewe hajawekwa. Kwa Ulaya wanakuwaga na sababu za kiuchumi. Unakuta hapa waliangalia maslahi tu, sio swala la utu. Ulaya hawanaga utu, ila maslahi. Wanapoona pana maslahi ndicho wanachokifanya watu wa mataifa ya Ulaya. Kwa hata wakitoa msaada kwa nchi wana maslahi, sio vinginevyo. Ndio maana Mheshimiwa Rais alisema hata barakoa za bure tusipokee, tununue za kununua kwa mafundi cherehani, sio zinazogawiwa. Hebu tuambie katika comment, tell us in the comment below, what do you think of this chicken automatic processing machine for meat? Unasemaje kuhusu huu mfumo ambao ni mfumo maalum kwa ajili ya kuwa process kuku na kutengeneza nyama yao? Wakati ukituambia katika sehemu ya maoni au comment hapa chini below the video, don't forget to like the video and subscribe for more videos, for more amazing videos. Unataka video nyingine amazing zaidi? Basi hakikisha unagonga subscribe hapa Jenafa TV ili upate video zaidi za kuhusu space sciences za anga, lakini pia za kuhusu wanyama wa porini, wild animals, za kuhusu tafiti yani researches and explorations, za kuhusu tradition and taboos, mila na desturi za mataifa mbalimbali, lakini pia za kuhusu reli na kadhalika. Karibu sana Jenafa TV. Subscribe.